Hasira mno, nisikwambie, nisikutanie. Yaani mpaka ogopa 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 chachiboi kama mimi mpaka kufikia mahali naulizia silaha zinauzwa bei gani ili kwa ajili ya kujihami. Hiyo ni hatari. Tanzania mahali tulikofikishwa Tanzania ni mahali pabaya sana.
Ni hatari sana
Yaani na sijui nisemeje, ila kuna umuhimu sana kama tukikomboa nchi. Yaani Watanzania wote ukishajielewa lazima ufundishwe kupigana. Lazima ufundishwe vizuri kutumia silaha.
kabisa. Hiyo tukisha komboa nchi hizo, tunaanza kuanzia chekechea kujifunza karate, kujifunza nini, vitu vingi kuanzia chekechea zile nani kindergarten.
Yeah. Kwa sababu hii mambo hii imagine watu ambao wanaua ndugu zetu ni mabongola, wanatumia tu risasi, wanatumia tu nani bunduki, lakini hata kupigana hayajui. Sio, unanielewa? Yaani ni puuzi wapuuzi. Mimi na uhakika 100%, hata wakija watatu wanne bila silaha wote naweza nikawamanage. Hao wanatumia silaha,
Wewe unasema bila silaha. Sasa hivi wamesema hawataki kufanya hata nini, wanasema zile doria za usiku, yani kufanya kulinda nchi usiku, wanaogopa polisi, kila mtu tumbo joto hivi,
wanatumia tu bunduki. I say,
tumewakalia tumashika hapa. Hiyo ni trailer movie inakuja.
yaani huu moto polisi, naombeni kitu, niwaambieni tu ukweli. Nisikilizeni polisi. Polisi wako hivi. Polisi mko kwenye magrupu. Mpo kwenye magrupu nyie wenyewe. Mnajua kitu ninachozungumza. Mpo kwenye magrupu. Na mnapigana vita nyie kwa nyie. Sio, unanisikia? Yaani nyie mko kwenye magrupu. Yaani kitendo cha nyie kwanza kuwa kwenye magrupu, kwa sababu polisi pia kuna asilimia kubwa ya wapenda haki wapo. Kwa hiyo huyu ambaye anatoa habari za polisi kwamba sijui eti sijui Watanzania hawapendi nani, msichonganishwe. Nisikilize, siku yenu inakuja, siku yenu inakuja, wala siku sio nyingi. Soon soon mtajibiwa,
Soon impossible for real.
very soon naambieni. Na amshangae hizi habari tunazipatia wapi? Tunazipata kwenu nyie nyie, kwa sababu nyinyi wenyewe asilimia kubwa hawapendi ubaya ambao mnaofanya. Kwa hiyo
Hawataki hata kusikia.
Samia, it's matter of time.
Kabisa.
We promise you, it's matter of time. Matter of time.
Yaani mimi natamani kupiga mtu ngumi sasa hivi.
Bado kitambo kidogo. It's matter of time.
Times now. I love you back, baby.
Hebu mwita nani baby we?
Unajua
Unaita watu nani baby?
hapana.
Nani?
No, mimi you know me tu, unajua baby I mean baby na mimi upendo.
Nimeomba kwa hiyo mada ziko tatu, mada ziko tatu.
Upendo.
Kwa sasa tumefika mada ya pili, umeona? Kwa hiyo sasa dada Lechu atasimama kwenye mada ya tatu, kwa sababu ndo tunaingia mada ya tatu, umeona? Kwa ataingia kwenye mada ya tatu. Kwa naomba tumeshaomba nafasi, hao wa Discord wakimaliza, tutakuja na wewe Instagram. Kaka Nuruvazi, sijui unanipata Kaka Nuruvazi?
Kimsingi nilikopo mbali. Unajua tulikuwa tuna nani? Tulikuwa tuko watu karibia 800, tuko watu 800 kasoro huku Instagram. Tuko tunawasha moto kama dragon. Mada ya tatu ilikuwa inasemaje?
Sawa,
Mada ya tatu ilikuwa inasemaje? Hem, tuambieni.
mada ya tatu ni hiyo anadhani hapo mambo yanasikilizisha ni hapo wanapata watu wa Discord, then wanarudi kwa watu ambao watasupport hiyo mada, yaani watachangia wachangiaji wawili, then watakuwepo ambao watasupport hiyo mada kama watu watatu, kama tulivyofanya hiyo mada ya pili.
Nikisema mada ya pili nilikuwa nitakuwa naongea uongo na hiyo dhambi sitaki kushiriki.
Tulienda wapi sasa jamani? Kanuru, si ulikuwa hapa?
No, jamani nina watu wengi wako huku. Sasa wanataka
Nakwambia walikuwa wanapiga nondo huko.
Mada ya pili,
sisi tulikuwa tunapiga nondo huku.
mada ya kwanza, sikilizeni basi. Mada ya pili ilikuwa inasema kwamba mada ya kwanza ilishapita kwa sababu mimi pia nilikuwa sipo. Mada ya pili ilikuwa inasema kwamba ambao mimi pia nimepata nafasi.
Kumbe nao kuwepo.
Mwanamke ana nafasi gani kwenye jamii, yani kwenye kulikomboa taifa? Mwanamke ana nafasi gani? Ndio tulikuwa kwenye mada hiyo. Kwa hiyo walipewa wachangiaji wawili ambao walikuwa tayari wamesha, yani wamepointiwa kwamba watapresent, alafu baadaye watapata wengine ambao kama wataisukuma kwenda mbele. Kwa hiyo ndio tukafanya hivyo. Kwa hata hii ya pili, ya tatu, I mean ya tatu itakuwa hivyo.
Hiyo mada ya pili hiyo silent silent samani.
Watapewa presenter wawili, alafu then wataongea watu wengine.
Kwenye hiyo mada ya pili naweza nikachangia kidogo, alafu kama mtaturuhusu tuongee niwaruhusu na hao watu wa huko Instagram. Instagram tuko na watu karibia 750.
Ni sawa, lakini kwa sasa tumewapa watu wa Discord kwa sababu tunapeana kidogo mpira. Unajua tuko TikTok kuna Discord eh? Kwa hiyo tumewapa watu wa Discord kwanza. Kwa hiyo tunaweza kuomba kama na nyie pia tukawapa nafasi watu wa Instagram. Ni sawa pia.
Okay, sawa.
Okay, kwa hiyo sasa huyu wa mchangiaji wa Discord watachangia wawili, alafu nitakurudia wewe.
Sasa mpeane dakika basi ili tujue nani, ili yani tuwe kama masoja. Mtu anapewa dakika mbili tatu, anaongea vitu, anapiga kishindo alafu anaacha mwingine, sio? Unanielewa? Hiyo ndio itakuwa unyama.
Sawa sawa, hamna shida. Hamna shida mami. Okay, sawa, hamna shida. Maboya, endelea, endelea.
Vijana ni kelele.
Hivi watu wa Instagram mnasikia kinachozungumzwa hapa?
Hatusikii kabisa, yani hatusikii.
Yaani hatusikii chochote hapa.
Tenena nondo ru, tenena nondo hapa. Tenena nondo hapa.
Maboi samani, sisi huku watu wa Instagram wanasema hawasikii chochote kaka.
Haya hapo.
Yaani sauti inakuja ikiwa na Twitter, iko na Twitter.
Ah, hii sauti inatoka ikiwa inapita kwa sababu hapa nilipounganisha kutoka Discord. It's okay. Subiri ni disconnect hapa kwenye nini? Ni connect huko.
Ishaonekana hata nyoka alivyoenda kwenye bustani ya Edeni, alienda Hawa au Eva, akamshawishi Eva, Eva akamshawishi Adamu, akala tunda.
Hapo vipi?
Haya, hapo hapo mnasikia jamani, si ndio? Hapo mnasikia na nyinyi, acheni uongo.
Lakini shamba nani? Mwanamke. Kwa hiyo Samia yuko pale kama kivuli. Samia ni Eva. Wapo wale serikali ndani ya serikali, wale ndio wana control serikali ya Tanzania. Kivuli tunakiona sisi Samia, lakini ukiangalia kwa jicho la tatu, Samia ni rais kivuli.
Bado.
Control iko, nguvu inatoka kwenye control wale tulioambiwa na Polepole. Nadhani hakuna asiyejua hizi clip za Polepole, hakuna ambaye hajazisikiliza. Kwa hiyo wanawake sisi na sisi tusimame, tusimame kumkataa mwanamke mwenzetu anayoyafanya, kwa sababu mwanamke mwenzetu anatufanya sisi wanawake wote tunaonekana kama vile kuna kitu ambacho hatukiwezi, kitu ambacho si kweli. Mwanamke hakuna ambacho hakiwezi, labda kuzalisha tu, lakini kama unaweza kustahimili ukakaa na mimba miezi 9 ukazaa mtoto wako, unaweza chochote. Hakuna kitu duniani hapa sidhani kama kipo ambacho kina maumivu kama uchungu kwa wanawake ambao wameshazaa. Sidhani kama kuna kitu kama hicho duniani hapa, hakuna. Jambo lingine tena, kizazi wanachotaka kwenda kutengenezea ni kizazi kibaya, kizazi cha mashoga. Kutakuwa tena hakuna wanaume, kwa sababu kama alivyotoka mchangiaji, unakwenda kumlawiti mtoto wa kiume miaka 12, unamwanzishia hiyo kazi miaka 12 mpaka miaka 18 hakuna kazi. Leo nilikuwa tulikuwa TikTok leo, kuna mtu hawezi kufanya kazi, hawezi, yani sehemu zake za asili huko nyuma kaharibiwa, hawezi kufanya kazi miaka 18. Ni kizazi gani hicho? Mama uliyeenda leba ukazaa mtoto wako wa kiume, imagine mtoto anajitangaza kule mtandaoni, anaomba msaada. Hebu fikiria jamani, ni uchungu wa kiasi gani? Inauma kiasi gani? Samia ni mwanamke amezaa, ana mtoto wa kiume, sijui ni mmoja, sijui ni wawili, mimi sijui. Amezaa mtoto wa kiume, ana watoto wa kike, lakini hasikii uchungu japo hata kukemea kwa kinafiki. Ile kwa kinafiki, jamani, ye polisi, hata kama mnawateka watoto msifanye ya mambo, hata ile kwa kinafiki anashindwa. Ina maana hata hao mapolisi wanafanya hayo mambo. Ndio maana kila siku nani yule Lichi anasema waliofanya hao vile ni mapolisi. Polisi ndio aliyemwanzishia huo mchezo.
Kwa hiyo hawa mapolisi ni michezo yao, lakini sasa hivi vimekuwa yani too much, yani kiasi kwamba hawaoni tena aibu kuvificha. Yani shetani amewashika mpaka ameshawaacha mkono, yani wanafanya vitendo mpaka shetani mwenyewe anashangaa. Vitendo vinavyofanyika sasa hivi Tanzania, shetani mwenyewe anashangaa. Nchi iliyokuwa inasifika kwa sifa nzuri, kwa heshima, sasa hivi imekuwa nchi yenye tabia chafu mbaya, yani imekuwa nchi inayoongoza kusifika kwa ufirauni. Yani Tanzania mpaka yani mapolisi wamemzidi mpaka Firauni mwenyewe, mpaka shetani mwenyewe wamemzidi, ameipigia sauti Tanzania. Sasa huku ni kutuletea gharika, tutakosa watoto wa kiume ambao watazalisha. Matokeo yake ni nini? Tutakuja kuangamizwa kama Sodoma na Gomora. Jamani, mwanamke ana nguvu, mwanamke anaweza. Tupambaneni hii hali, tuikatae ya watoto wetu kulawitiwa, tuikatae kwa sauti moja. Asanteni.
Asante MTG, nadhani sasa uko upande wa TikTok, tunaomba mwongozo mada ya inayofuata.
Nuru, are you okay?
Of course, I'm okay.
Bado niko na dada Lecho.
Kanuvazi mnasikia lakini eh?
Nafikiri pindi ambapo itawezekanika basi watu
Ndio tunasikia.
Yeah.
waweze kuconnect ambao mnahusika na kuconnect. Nasema hivi, kaka Nuruvazi ametuconnect kutoka yuko Instagram na dada Rachel, wale ambao wanaweza wakatuconnect nao pia ili
Tuko na Trump, tuko na Trump pia.
Na Trump.
ambaye anaweza akatuconnect, lakini
Kwa sasa hapa tutafanyeje jamani? Nani ataunganisha ili huku wasikie? Au mimi niunganishe hapa sasa hapo hata itakuwaje?
Wasi
pia kuna kaka yetu Marcus naye yuko.
Kwamba hawa huku hawatowasikieni, ina maana inatakiwa mtu aunganishe kutoka Discord au kama mimi hapa au ni nani?
Kaka Nuru siaunganishe Discord kule, sauti yake itokee Discord.
Kama Kaka Nuru, sauti inatakiwa utoke Discord, basi fanya hivyo.
kivipi sasa? Maana mimi hapa na simu mbili. Yaani kivipi sasa? Maana sasa hapa nimewasha
Hamna shida.
Hiyo mimi nilikuwa
niko
Hakuna shida, hakuna shida.
nataka tuelekee kwenye mada namba 2
Basi itabidi niunganishe mimi hapa. Ngoja niombe huku na niliko pale kama nitapata nafasi,
wengine ambao wamewasha live endelea kusikika kwa upana zaidi. Kwa hiyo nilikuwa naomba jamani, muda naona wachangiaji ni wengi, alafu hapo kwenye mengineyo kuna watu wengi, lakini naomba tuingie moja kwa moja kwenye mada namba 2 ambayo inasema ni namna gani au namna ya kuwafikia wanawake wengi kujiunga katika mapambano haya ya harakati hapa nchini Tanzania.
kama itawezekana. Ngoja nijaribu kuomba nafasi.
Ni mbinu gani tutumie, ni namna gani tutafanya ili wanawake wengi wajiunge kwenye hii movement. Sasa wazungumzaji katika hii mada ni Babu na mimi pia nahusika katika hiyo mada. Kwa hiyo nilikuwa namuomba dada Loveness aanze kuongea kuchangia hiyo mada, alafu atafuata mjukuu, kisha utafuata Happy, utaongea pia Cute Malia, alafu mimi nitamalizia wa mwisho.
hivi Rachel,
Dada Loveness,
Yes.
mfano nakutuma,
Asante sana kiongozi, asante sana wote mlioko hapa na wageni wote ambao mmehudhuria katika kikao hichi,
uende ukampeleleze
Ndio tuseme kaze sauti.
tunashukuru sana.
Mafwele,
Mimi katika mada ya pili ambayo inasema ni namna gani sisi wanawake
utatumia mbinu gani wewe ukiwa kama mwanamke?
Mbinu ndekao mtu. Mbinu ndekao tumie.
tutaweza kuwafikia wanawake wengine wengi zaidi
Mm.
Ah, mimi natumia hapa tu.
katika jamii ili tuweze kuungana
Eh?
Natumia hapa.
katika ukombozi wa nchi yetu.
Watu wakaze sauti.
Hapa nitaongea pointi
Kifua.
Unatumia nyonyo?
Zao na wewe hebu acha.
Natumia nyonyo.
ni kuanzisha
Yule Mafwele anapenda nyonyo yule kama hana akili nzuri.
cha umoja wa wanawake. Hapa katika pointi hii nitaelezea kwa kifupi tu.
Namnyonye.
Unamnyonyesha?
Kuanzisha kikundi cha umoja wa wanawake ni kama vile ambavyo sasa hivi sisi tumeshakianzisha na tuna magrupu yetu haya.
Namnyonye. Naambia baby, what's up boy? Naambia come here baby, come come.
Kupitia kikundi hichi, kupitia kikundi hiki ambacho tumekianzisha kitatufanya sisi tuweze kuwafikia wanawake wengi zaidi katika jamii.
Eh. Sasa leo hii hebu can you imagine zile ni
Basi mama.
Tukutana na wanawake wengine, tutaongea, tutawashawishi na wao watakuja katika kikundi hicho.
wewe. Jamani wa Tanzania, asije mtu yoyote kuambia Mafwele hajadakwa.
So tutakuwa tunaweza kuwafikia wanawake wengi zaidi na zaidi na zaidi kupitia kikundi cha umoja wa wanawake.
Mafwele tunaye Na tunatamba naye. Kama mtu hana taarifa, hana taarifa, taarifa tunazo 2,000,000.
Tunaona kabisa tumekianzisha na ndio maana tuko mahali hapa. Umeona eh? Yeah.
Mafwele tunambamana.
Pointi nyingine hapa live sasa hivi, kupitia mikutano hii, kupitia nondo hizi, tunaweza kuwahamasisha wanawake wengi zaidi na zaidi na zaidi wakatujoin katika harakati hizi za kukomboa nchi. Hata wale ambao walikuwa hawana huo mpango, wakitusikiliza hapa watapata ule mwamsho na watatujoin. Pia huko kwenye vikoba tunapoenda, tusikalie tu kuongea umbea, mara sijui fulani kafanya hivi, mara fulani kafanya hivi. Kupitia huko kwenye vikoba tutumie hizo opportunities kuendelea kuongea na wanawake wengine. Jamani, mama, leo kuna hichi na hichi na hichi, dada zangu, leo kuna hichi na hichi na hichi, wewe unaonaje hichi, wewe unaonaje hivi?
Wanawake kipindi hichi ndio mtumike kwa ajili ya kukomboa taifa.
Unashangaa kupitia wewe unatengeneza wanawake wengine 10, kupitia Zanele unatengeneza wanawake wengine 10, kupitia Epi anatengeneza wanawake wengine 10.
Ndiyo, ombea jamani, muache vigoma, muache vigoma, muache kukalia kuni, muache, piganie taifa kwanza.
Tukicombine tunakuta tuna wanawake wengi ambao tutakuwa katika hii movement na tutakwenda kuikomboa nchi kwa urahisi mno. Pia hata kwenye maharusi tunakutana wanawake wengi sana.
Wewe unataka tukupe picha na video?
Tukitoka kule kwenye maharusi, unaweza ukacheza na jirani yako.
Sikiliza, mimi siwezi kutuma, siwezi kuongea habari ambayo sio ya ukweli.
Mwenzangu, unaonaje hivi na hivi na hivi?
Hizo video zitatoka kwa utaratibu.
Hiyo kule kwenye hadhara. Tusipige tu umbea.
Wewe mapambano unafikia na wewe unafikia mapambano na vigodoro. Haya sio mapambano ya kurupuka ise. Wewe tulia kwanza, video zitakuja na mtaona.
Yaani kwanza, kwa nini ulete taarifa za uongo? Kwa nini mtu alete taarifa ambazo hazipo?
Pia mambo aliongea mwanzo.
Unapata faida gani? Yaani ukiona taarifa zimekuja, jua ni OG, OG kabisa, OG.
Pointi nyingine ni kutumia mikusanyiko. No, pointi nyingine ni kuhamasisha michango kwa sisi wanawake.
Kila mtu anapata taarifa kivyake. Kuna mwingine utaja alitoa taarifa, asije mtu yote kuwatoa kwenye reli kwamba no, no, no.
Sisi wanawake tunajamani,
Taarifa ndio hizo.
hiyo michango hii nitaielezea kwamba kwa mfano tuko hapa tunahamasishana michango kivipi? Maybe tunasema jamani, wanawake, naomba tuchange hela kwa ajili maybe ya kununua labda vitu ambavyo vitatusaidia katika ukombozi. Niliona hapo nyuma kaka zetu walikuwa wanataka printer kwa ajili ya kuandaa vipeperushi.
Leo kazi ipo.
Sisi wanawake tunaweza tukafanya hivyo, tukajitayarisha wenyewe, kaka zetu, hii hapa kwa ajili ya
Ngoja nimpigie, ngoja nimcheki Abili kama yuko hewani.
Eh?
mkakati. Tutaomba watutengeneze vipeperushi ambavyo vinahusiana hata na sisi
Abili.
Abili gani?
kama wanawake, labda tutafute kitu ambacho tunaweza tukaandika pale.
Unajua Habili?
Wanawake tuna chama letu siku fulani na siku fulani, wanawake kuna hichi na hichi na hichi.
Jambazi kuu la mbinguni.
Hebu acha kuweka takataka we naye bwana.
Tutafika hapa tutafikia wanawake wengi sana, kwa maana mimi ninachojua sio wanawake wote wako TikTok, sio wanawake wote ambao wapo Instagram, sio wanawake wote ambao wako Facebook.
Hapo nitakupasua. Tulia.
Lakini kupitia sisi wenyewe kuhamasishana kuchangia pesa kwa ajili ya rasilimali ambazo tutasaidia katika ukombozi, tutafikia wanawake wengi sana katika jamii, na wanawake hao
Mimi hujanitafuta kwenye simu alafu naenda kutafuta watu ambao waelewe bwana unakuwa vipi? Bwana hujanitafuta.
tutakukomboa nao nchi wote kwa pamoja.
Tulia wewe. Tulia.
Tusiishie hapa tu.
Nisamehe.
Ninaweza kusema kuwa mfano na wa ujasiri wa uongozi.
Trump uko wapi? I can't see you brother.
Sisi wanawake ambao tumejitoa katika kupambania nchi, tunatakiwa kuwa mfano wa kuigwa na wanawake wengine ili waweze kuhamasika katika
Trump huyo chini.
Nimekutumia umedecline.
harakati hizi za kiukombozi wa nchi yetu. Sio unakuja unapiga zako akakomboe nchi na wakati wewe upo
Na I don't know him. Simjui huyo anayemsema sijui anaitwa nani, I don't know him. Ndo nani?
Omba request nani Trump?
unapiga matako barabarani, sijui mara sijui kuna picha za uchi wapi huko, sijui kuna tafuta mapaja yaonekane, mara sijui unafanya nini. Hapana, tunatakiwa tuwe mfano. Ukija hapa unapiga nono, unasema kwamba wanawake wenzangu tukakomboe nchi, wanawake wenzangu tufanye nchi na nchi na nchi na nchi.
Nini? Mimi nipo jamani, nipo katika hali ya kiserikali, nipo kwenye kikao cha kiserikali cha kitaifa, napiga piga simu za sasa hivi.
Watu waseme kweli jamani, hapa hata wale ambao wamekuwa kufanya katika maandamano, wala wanachofanya kuitetea hii serikali, wakikusikiliza kuangalia, wanasema yes, yani hichi ndio kinachotakiwa na sisi tunatakiwa tuwepo.
Trump panda. Omba request.
Umeona?
Eti Nuru kama kadata na Rachel.
Tuwe mfano wa kuigwa katika jamii.
Mimi nitadata na dadangu kweli. Huyo ana
Ukimwongoza na wewe uwe kiongozi bora, sio unamuongoza mwenzako na wakati wewe hapo hujainuka.
Wewe he's my brother. Yani ni kakangu kabisa. I love him from here. Yani naweza nikamuua mtu kwa ajili ya kaka yangu Nuruvazi. Yani mtu akimgusa kaka yangu naweza nikamtoa mtu roho.
Hiyo itatufanya tuifikie jamii kwa urahisi. Umeenda kwa kwenye jamii, unamuongoza mtu, unamwambia mtu kwamba kuna hichi na hichi na hichi na hichi, basi na wewe kuwa mfano mzuri, kuwa kiongozi mzuri wa kufikisha hii taarifa ili watu wavutiwe na wewe.
Yani namtoa mtu roho kabisa live hivi ananiona. Kama vile Mafwele tumepomnyakua.
Kuwa jasiri, umeona?
Unajua hizo huyu anayeongea kama vile loud yake kama nini speaker yake kama imevunjika.
Kuwa jasiri. Pointi nyingine ni kuhamasisha vikundi kwa ajili ya kuifikia jamii.
ya
Kivipi?
yani kama kuna
Sisi wanawake tuna nguvu sana.
Havielewi, yani hatusikii, ni kelele tu
Tunapokuwa hapa
iko kama kuna distortion.
masikioni.
kwanza hii hapa inaelekea Kule kuaminiana, tumeshaaminiana, ndio maana tuko hapa.
Kama ina distort.
Ninapenda tujuane zaidi. Tukisha kuwa na vikundi vyetu, tunaweza tukasema leo tunakuwa tunachanga
Trump karudi.
Eh?
pesa. Tukishachanga pesa, tunakwenda kwa wale wanawake ambao wameshakata tamaa huko mtaani,
Trump karudi.
Twaa karudi.
tunaenda kwa wale ambao wanawake ambao hawajiwezi, tunaenda kuwasaidia.
Kaka Nuru, mimi nakupa jina lako ni Trump.
Trump.
Tunapoenda kuwasaidia wale wanawake, tunakuwa tunaongea nao.
Trump.
Hiyo njia ni mojawapo
Rachel unasemaje?
Trump wa Marekani, yule Trump wa rais wa Marekani Trump.
Amfanye.
Ndio jina lako sasa hivi nimekupa pia lingine. Wewe ndio Trump wetu. Maana yule jamaa anapiga ni za kichwa. Unacheza ni na Trump.
kutengeneza na namba of people nyingi ya kutosha
Polisi tunakuja kama mazombi. TFF waambie.
Tunakuja kama maninja, tunakuja kama mizimu iliyochanganyikiwa, tunakuja kama mashetani yaliyokosea mji, tunakuja.
wengi zaidi na zaidi,
Kama kisulisuli.
Kiradunda. Kiradunda, habari za Mafwele ni kweli.
lakini hizo ambazo mimi nimesema tukizizingatia, tutawafikia wanawake wengi
Habari za Mafwele ni kweli. Na ni kwamba tu amfahamu, ila polisi ambaye mnapenda haki, endeleeni kumuomba Mungu.
yetu
Tunajua kuna polisi ambao mmeokoka, mnampenda Mungu, wengine ni Waislamu safi,
Mm.
watakuja tukumalizia.
mnashirikiana na sisi vizuri. Mungu awalinde. Sisi tunawaombea mema.
Wanawake 2000 tumetoka pale barabarani,
Tunawaombea mema sana. Tunawaombea mema, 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 mema sana.
yoyote ambaye anaweza kutuua, hakuna mtu yoyote ambaye anaweza kutuua
Ila wanawake pia ni washukuru. Wanawake mmesimama sana na Tanzania.
na
Yes.
Yaani wanawake mmesimama sana na Tanganyika. I'm telling you, yani mko poa sana.
bila kukata tamaa.
Ninawaombea sana.
Kwa hiyo ya kwangu mimi ndio hayo,
Tupo tumejaa tele, hakuna anayetutafuta jamani.
muda wa kuongea. Asante sana wengine.
Eti Mr. Trump.
Sisi ndio habari ya mjini.
Kaka Nuru.
Dada Recho, we ni jembe, we nakukubali kipenzi, umewatisha, umewatisha.
Ah bwana kaka. Tunakubaliana hivyo hivyo, lazima tuendelee kuwapeleka peleka msembo msembo, maana watu wanataka kutukalia.
Jamani, kwetu kuna mtu ameomba, yuko nje ya muda, ameomba
Kae mwenye kushika kidole mguu, kila mtu atashika anavyojua yeye. Kwa hiyo wasituchezee.
kwa sababu yeye difference.
Wanatutafuta tumewafanyaje? Wao wameua wananchi, bado hatujawatafuta. Na wao ndio wameleta hope Tanzania, wameua watu. Watukome hao polisi, watukome kabisa.
Mami G.
Nuru, keni unaweza kuhalifu waongee peke yao kwanza kule, kwa sababu hatusikii kitu hata kimoja. Kind of noise.
Sasa ndio maana ya kuinteract na ni Rachel.
Oh, really?
Wewe shida yako unatazama moja, hutaki huwezi kukaa sehemu moja, unahangaika kama una nani? Una nyenyere kwenye mwili.
Wachangiaji wengine nadhani Maria
Nina upupu.
uko wapi? Utachangia kutoka
Unaona sasa, you cannot tulia ring.
wako huko, nadhani wako namba 2 bila kuchelewa.
Hata mi kama sisikii kitu chochote kinachoongeleka na kuwa si understand. Kwa sababu yani tunasikia tu ni hatujui anaongea nini yani sisikii sikachi point hata moja.
Sawa, naomba mjukuu awashe
Cute Maria.
mjukuu washa mic.
Wewe umesikia amesemaje?
Changia kutoka
Okay.
Wamesema mjukuu.
Bluetooth
Mjukuu wamesema. Au hujasikia mtu anaitwa mjukuu?
mjukuu naye kaenda wapi? Mjukuu nani tena?
So tulie, nani kuna mtu anaitwa mjukuu, kuna wewe tulie.
Ah, jina la mtu kumbe.
endelea, endelea.
Ah, oh my gosh.
Mimi kwa nafasi hii leo tunaongelea sio majike, mifumo
Ila wanawake jamani, mko taratibu sana.
Mm.
Wanawake mko slow sana.
iliyotengenezwa. Pia nipo katika namba 2, namna ya kuwafikishia wanawake kujiunga katika
Au sio? Umeshaona mimi niko hasi hasi, unaona kaka Nuru. Kaka Nuru,
Naam.
mapambano ya haki.
mimi niko slow. Mimi siko slow.
Awe uko slow, wewe uko vizuri.
Ah, mimi hata kwenye nani tuna aita hivi yani juu kwa juu, ni kabisa kabisa.
Hii bila maana hakuna kitu kama ngoja nirudie. Wamama ni foundation ya dunia hii. Bila mama hakuna kitu kitaendelea, ila sio wamama pekee, kwa haki, wazee, vijana na watoto.
Thank you. Very odd.
Naenda straight to the point.
No, na wasikiki.
Pointi yangu ya kwanza,
Mimi niwe mkweli, maboy, niwe mkweli tu, niwe mkweli. Watu hawasikii chochote rafiki yangu.
je, elimu tunawafikishia vipi wale
Kwa huko Instagram watu hawasikii, hawasikii kabisa.
Sijui unafanyaje?
Tuwafikishie elimu.
Hawasikii chochote.
Ndio maana nani kaka Nuru,
Nadhani pointi labda nitaieleza
kaka Nuru,
Nakusikia.
yangu pia tofauti, maana kila mmoja
wewe ungeshuka hapa ukaconnect kule Discord wapate direct kule, nadhani watasikia zaidi, maanake huko inakuwa muunganiko mrefu.
Hapa sasa hivi nasikia.
vikundi
Hapa sasa hivi unaongea hapa TikTok.
tumeanza
Aongelee Discord. Hapa sasa hivi anaongelea hapa
Muunganiko mrefu, mbona mimi niko Japani na Nuru yuko sijui wapi, tunasikia tunasikilizana.
hizo zawadi za nyumbani gani?
Basi ngoja nishuke hapa basi.
Sisi mahitaji yetu.
Ha, uende wapi?
No, sio hapa.
Bora uende Discord ya.
Ngoja niende Discord.
Kaunganishie Discord, huku inakuwa muunganiko mrefu.
Sio Discord, ni hapa TikTok, sio Discord, ni hapa TikTok. Huyu anaongelea hapa sasa hivi na ni TikTok. TikTok huyu.
Uliniumba mimi.
Mwamba wenye imara, kwako nitajificha, majina ya nadamu naliyotoka
Upate kitu lazima utoe kitu.
Aya, hapo unasikia?
humo.
Pointi yangu namba 2, kuvunja ukimya.
Mbona hapa kuna Twitter?
Hii ukitokea tumeenda kuwatembelea, lazima kuwapa nafasi wajieleze. Suala la kuvunja ukimya ni wewe mwenyewe ukawa una uwezo ukajielezea na watu wakakuelewa, na pia kuwapa muda mrefu kujielezea. Hiyo ni pointi yangu namba 2.
Mbona mambo ni yale yale?
Pointi namba 3, vipimo.
Umeona?
Je, tutaweza vipi kuwafikishia vipimo? Lazima tuende tujaribu na tuwe na uthubutu. Unapotaka kufanya kitu lazima uwe na uthubutu. Ili ujaribu kitu, hata kama ukishindwa, lazima ujaribu tena, ndipo uweze kile kitu. Itategemea hata kama utajaribu.